Jeshi la polisi mkoa wa Arusha linawatafuta watuhumiwa waliohusika katika tukio la kumshambulia na kumjeruhi mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 16, jina limehifadhiwa, mkazi wa kijiji cha Nadale, wilaya ya Longido mkoani Arusha. Akitoa taarifa hiyo Novemba 25 mwaka 2024, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Justin Masejo amesema mtoto huyo alikuwa mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi Kitumbeine iliyoko wilaya ya Longido, lakini aliachishwa masomo na kuozeshwa kwa mwanaume aitwaye Mungere Alkaswai, mkazi wa kata ya Engaruka wilaya ya Monduli mkoani Arusha. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha limekemea vikali tabia ya baadhi ya watu wanaofanya vitendo vya ukatili na unyanyasaji, ikiwemo wanaoozesha watoto, kuwa litawakamata na kuwachukulia hatua za kisheria. Sambamba na hilo, limetoa wito kwa wananchi na taasisi mbalimbali kuendelea kushirikiana na polisi kutoa elimu juu ya vitendo vya ukatili na unyanyasaji katika jamii, kuacha vitendo hivyo.
Mfalme, mbona kunlala?
Oh. Selala nautia kasi.
Hey, jamani kumekucha eh? Unaambiwa ukijifunika joto, ukijifunua mbu. Huwezi kuutaja mziki wa taarab hapa Tanzania halafu kaacha kumtaja Mzee Yusuf.
Utakuwa umerogwa wewe.
Mikono ya Mfalme Mzee Yusuf imehusika sana kuwaibua magwiji wengi wa mziki huu wa taarabu nchini. Kwa zaidi ya miaka 20, mikono ya dhahabu ya Mfalme Mzee Yusuf imejenga taarabu kuwa ya kiwango cha juu nchini Tanzania. Na sasa imeandaliwa show maalum ya kumpa maua yake Mfalme Mzee Yusuf. Ni tarehe 8 Disemba mwaka huu 2024 ndani ya Breakpoint Makumbusho kuanzia saa 1 usiku hadi mida ile. Na siku hiyo kutakuwa na surprise kibao ya wasanii wakubwa ambao wamewahi kutungiwa nyimbo na Mfalme Mzee Yusuf. Jipatie tiketi yako ya VIP kwa shilingi 50,000 na tiketi ya kawaida kwa shilingi 20,000. Na kwa booking ya tiketi unaweza ukapiga simu namba ya 0655888889 au 0788559283. Tunaposema mkono wa dhahabu wa Mzee Yusuf ndio kwanza tunaanza. Wenyewe wanakuambia ndio kwanza mkoko unaalika maua. Na onyesho hili linapigwa tafu na Clouds Media, Global TV, 255 Global Radio na MS1, K4S Security, Channel 10 pamoja na Magic FM. Hey, Treni haina pancha eh?